Awali tumshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama, sio jambo la kushukuru. Yes, tumepoteza mechi. Niwapongeze Simba wamewin games. So sad. So sad. Tumepoteza concentration, nafikiri kuna 90 plus 5. Umakini kidogo. Isha maana hata useme vipi, isha. Tunaangalia kinachofuata mbele, lakini tuliingia first half, tulijua Simba itakuwa na pressure kwenye dakika 25 za mwanzo mpaka 30, tukaweza kumanage ile pressure. Tukaenda mapumziko, tumerudi second half, tulikuwa tuna game approach nyingine na naamini kwamba ingekuwa ina workout baada ya kutia so many strikers. Lakini tumepata kadi nyekundu katika kwenye wakati tuna settle kutafuta chance ya kuscore, tumepata kadi nyekundu, ikabidi turudi kwenye game. Si kitu rahisi kucheza kwa dakika karibu 30 kwenye timu kama Simba ambayo imezoea katika kiwanja kile. Kwa hivyo niwapongeze wachezaji wangu, wameweza kumanage ile pressure ya Simba, tulikuwa tuko pungufu, sio? So tumepambana, poteza concentration dakika ya mwisho ile. That is football.
Dakika za mwisho na leo pia.
Mechi ya Azam there's no problems. Tumepoteza nafikiri 90 plus 2. Lack of concentration. Tumerudi tumeona tushamaliza game. Lakini mimi naona leo mechi ya mwamuzi.
Mechi?
Mechi ya mwamuzi. Yeye ndo kaamua. 90 plus 5. Nafikiri tumefungwa 90 plus 4. After all game imeisha. Kulikuwa kuna so many incidents ambazo pia zilikuwa zinaweza kutufavor sisi kuweza kuzionyesha. Kwa hivyo tumefungwa game dakika ya mwisho kwa sababu concentration ilikuwa iko weak nafikiri. Ndio kisa kikubwa ambacho tumekosa. Lakini naamini kwamba kulikuwa kuna excess zaidi ya dakika 2 3, sababu mpira haukusimama sana katika hasa second half.